V1 Records.
Genius. Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi.
Lakini yule mwanamke kapajua hadi ninapokaa sasa hivi. Na sasa hivi ndio kuna balaa, bora hata kule nilipo.
Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Ndugu nao wamekuja jua na nifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba, wala sikujua na yangu mimba, dogo naye amejiongeza,
Tusikilize nini? Kipi cha kusikiliza?
Mimi hata sijui amejuaje hapa.
Naona unanichezea mchezo.
kachukua simu ya mchumba ameteleza, alipopeleka na
Hata mchezo gani mke wangu?
Naona unanichezea mchezo.
yeye amezulumiwa, aliyouziwa na yeye ameibiwa, na yeye ameibiwa.
Unajua mimi sikushauri hivi kwa maana eti familia yako na mke wako hapa.
Kila kukicha mabala yananiandama, kwa ndugu zangu majirani na wangu mama. Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Sasa mimba yako.
Kosa langu nini?
Ndio.
Uondoke.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Na wapambe nao wanaingilia kesi sio
Mwambie rafiki yangu.
Nimwambie
Aniambie nini?
wahusu.
mume wangu.
Atoki mtu hapa.
Eh?
Mume wangu unanichezea mchezo.
Mimi hata sijui amejuaje hapa.
Naona unanichezea mchezo.
Sasa mchezo gani mke wangu?
Naona unanichezea mchezo. Huyu kinyago kafuata nini kwenye nyumba yangu?
Wewe dada, mimi sio takataka.
Dada, samahani.
Wewe takataka unakuwa unajiona
Umesikia?
Takataka
kubeba
Mimi sio
mwenyewe,
mimba kwa mwanaume wa mtu.
takataka, ukome na
takataka
Hebu naomba
neno.
Unakuwa unaiba takataka, wabebaje mimba kwa mwanaume wa mtu?
nisikilize basi. Naomba nisikilize.
Mwanaume wako mwenyewe malaya.
Ah, wewe dada, wewe dada, wewe dada. Wewe unaongea tu kama nani?
Malaya ndio.
Wewe mwanangu ndio wewe dada unaingilia mambo yanakuhusu lakini wewe nani?
Kama nani?
Wewe unaingilia kama nani wewe?
Wewe kama nani?
Mbona vitu sio kuhusu na wewe? Wewe unaingilia
Ongea.
Mume wangu,
kama nani?
Kama rafiki yake.
naomba utoe takataka zako ziondoke.
Wewe. Hebu sikilizeni basi.
Yaani wewe
Mke wangu nisikilize. Mke wangu naomba nisikilize. Wewe dada unaingilia mambo yanakuhusu.
kama rafiki yake.
Hayakuhusu.
Hayanihusu, hayanihusu nini? Hayanihusu, hayanihusu nini?
Nisikilize mke wangu. Naomba nisikilize mke wangu.
Sitaki.
Naomba nisikilize mimi mke wangu. Wewe tulia, mimi haya nitayamaliza nakuomba.
Wewe usinicheze kwenye nyumba yangu na kufuata nini tena?
Wewe unaweka mimba, unaweka mimba kama rafiki yetu.
Nakwambia mke wangu tulia nitayamaliza. Basi naombeni nisikilize basi.
Mimba nini?
Naombeni.
Nimekwambia hivi, wewe inanihusu ndio maana naweza
Hapo wewe dada kwa mimba nini? Wewe ndio nimekutia mimba eti nimekutia mimba. Wewe nani? Kwa wewe unaongea kama nani?
kama rafiki yake.
Kama rafiki yako ngombe tulia, mcheze na mwenzio
Wewe mwanamke malaya, malaya.
Basi naomba subiri basi.
rafiki yako ndio jinga
Tumebeba ningeisha.
Mke wangu
hujajiona.
Umesikia nimetoka tumekuja tunataka simu.
nisikize, mimi nakuomba mke wangu.
Mume wangu sikusikiza na na wewe.
Jamani sikilizeni basi. Subirini basi. Wewe dada unaongea mambo yanakuhusu.
Yananihusu.
Ah, rafiki yake msaidie matatizo yako, unakuja hapa kufanya nini?
Usingeingia. Sasa ndio kusaidia nimepata kwako.
Wewe dada wewe, wewe dada.
Wewe dada.
Usininyoshe kidole, dada na macho.
Sio kunyosha kidole.
Alafu mwanamke nilikuwa
Mimi nitamtoboa huyo.
Nyago
Wewe dada, sikia nikwambie.
Wewe.
Aha, kama nilikustahili mwanzo usifikiri sasa hivi nakuogopa.
Hivi ungekuwa unajielewa kama wewe kweli sio kinyago, usingezaa na mume wa mtu.
Wewe ndio unakuja. Nisikize mke wangu, nisikize.
tamani sana.
Ah, unataka unipigie mke wewe, naomba Muki.
Piga wewe shoga yangu, piga.
45. 45.
Naomba muondoke
45. Mdogo Muki. Njoo mdogo wangu saidie hawa.
Nini?
Shoga yangu, piga mkeo.
Mshika mke wangu. Mshika mke wangu.
Shoga yangu nakwambia.
Mtoto mzito.
Lione. Lione kwanza.
Afu mama kijacho wewe, mama kijacho. Subiri mke wangu. Jamani, subiri nini basi? Mama ongea tunafanyiana mimi. Huko nilipotoka mimi nimekimbia maugomvi kama haya.
Achana naye wala
Subiri mke wangu.
Si mlijua mtatukimbia.
Jamani, hebu tulia basi na nyinyi. Mke wangu tulia, mke wangu nakuomba mke wangu. Mimi sina kwambia mimi nitamaliza. Kwani unapenda kufanya nini? Mimi najua sasa kwangu mimi simjui. Sasa nitoki kwenu hapa jamani.
Kosa langu silijui mimi, kosa langu silijui mimi. Hakuna sopenda kuishi kwa amani.
Wewe unashindwa tu mimi kunielewa. Maana yangu mimi sio mbaya. Hebu fanya maamuzi sahihi kwanza. Fanya maamuzi sahihi.
Hayo maamuzi mimi nayafanyaje wakati hali halisi nishakwambia yule mwanamke sijawahi kukutana naye mimi. Ndio maana nashindwa kufanya maamuzi ya design yoyote. Yaani ilifikia stage mimi ile nyumba nimeiacha, nikaondoka na mke wangu na wadogo zangu ili yule mwanamke nimkimbie. Lakini yule mwanamke kapajua hadi ninapokaa sasa hivi. Na sasa hivi ndio kuna balaa, bora hata kule ndio nilipotoka.
Kinachokutesa ndugu yangu ni hayo maamuzi ambayo wewe unaamini ni sahihi uliofanya. Lakini mimi kama rafiki yako, ndugu yako, hujafanya maamuzi sahihi. Maamuzi sahihi ni haya. Hebu kubali huo mzigo. Kubali mzigo ndugu yangu. Mimi naamini ukiukubali matatizo yote yatakuwa yamekuondoka.
Naomba unielewe.
Mimi sio kama ule mzigo siutaki, lakini ule mzigo mimi sio wa kwangu. Alafu mbaya zaidi, yule mwanamke yule sija kufanya naye hata mapenzi. Hiyo mimba mimi naikubali vipi?
Unajua unakuwa kama mtu ambaye hujacheza mpira. Sawa, sisi mastreka mambo kama hayo, si ndio? Unaweka gamba unaua. Usiwe mjinga ndugu yangu. Hebu weka akilini. Unajua mimi sikushauri hivi kwa maana eti familia yako na mke wako mgombane. Hapana. Wewe unataka ufe kivipi? Yaani unataka siku ukizikwa tu na jina lako liwe limeisha hapo hapo. Hivi wewe uone unavyokuja nyumbani hapa heka heka, mara huyu kapitia huku, mara kaingilia hapa, katokea kule. Na wewe pia ndugu yangu, kama amekuja usikatae ndugu yangu. Unatakiwa na wewe utengeneze familia.
Akijaribika kitu. Kwa sababu mimi nachotaka yale matatizo mimi niyaepuke. Nitaenda kumwambia yule binti kwamba mwenye ujauzito ule ni wewe. Ili ndugu yangu ucheze kama Pele, hilo bahati uliweke hapa ulitulize.
Nimeamini upele haumkuti mwenye kucha hata siku moja, maana hata ushuhudia.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Shoga yangu, nimetoa mzigo. Nimekufikisha kwenye mjengo huo. Mimi wacha niende kwanza nyumbani. Sasa basi, ng'ang'ana.
Sema leo umejua kunifurahisha. Ah, kiukweli leo umenifurahisha sana rafiki yangu. Siwezi kukuficha. Kweli ni rafiki bora na mimi najivunia mie. Ndio maana nakuaminia. Eh? Hey, haki ya Mungu. Shoga yangu umenipambania. Ah, umenipambania sana. Nashukuru kwa kweli. Tena sana.
Ndio ushaingia kwenye mjengo huo. Ng'ang'ana shoga yangu, sio kutoe kama kule alivyokutoa. Sitaki uwe kinyonge.
Wewe tena.
Unyonge unyonge wako huko. Pambana. Umeingia kwenye mjengo. Tena mjengo wenyewe ukiuangalia upo hivi. Sasa sikia shoga yangu. Mimi hapa nataka nikuache. Nataka niende nyumbani. Naona nahisi unajua mazingira niliyoacha nyumbani mwenyewe. Kwa nini mjengo kwanza nauonaje?
Wewe umesahau kitu. Yaani cha msingi, mimi sitaki unitelekeze hapo uende huko jumla. Mimi sasa hivi simu sina. Na ndo kama unavyojua simu ishaibiwa. Hapa sasa unajua titimbwi lenyewe linalotokea hapa.
Kwa niamini tena mimi.
Ah, sijasema hivyo.
Sasa sikia. Naenda nyumbani kila siku jioni nitakuwa nakuja hapa.
Hapo sawa, umenirekebisha vizuri.
Kila siku nitakuwa nakuja kwanza mimi mwenyewe jioni kukusalimia.
Ehe, hilo ndo nilikuwa nalitaka. Kama kila siku utakuwa unakuja, ami mwenyewe kila siku nitakuwa nanenepa.
Lolote utakalo kufanyia, mawasiliano yapo. Shoga yangu ng'ang'ana. Saula lako uchomoke na hapa. Ng'ang'ania shoga yangu.
Usinitambe sasa.
Nipo na wewe mguu. Yaani hatua kwa hatua nipo na wewe.
Kweli eh? Ah, mimi hapa sibandiki.
Ngoja bwana mimi niende zangu kwangu.
Kwa sasa, I say, haya sawa.
Baki salama.
Sema sasa na wewe unakuja kuja siku moja moja kuniangalia.
Yaani hilo kila siku natoa mguu naeka mguu.
Kweli?
Usijali, nipo.
Nitakumisi.
Mtunze mwanangu.
Au lazima nimtunze.
Aya, bye.
Haya.
Kuwa makini.
Ah, shoga yangu da.
Aya, poa.
Isivyo bahati mimi haijanitokea mimi hiyo. Hivi unataka kusema rafiki yangu yule mwanamke chizi Taila kapita nyumba ngapi? Kapita wanaume wangapi? Unataka kusema wewe bilionea kwamba unataka kusema kwako kaja kafata mifedha, si ndio?
Labda hujanielewa. Mimi sio kama sitaki familia. Familia mimi naitaka. Na yule mwanamke kama ningekuwa nishakufanya naye mapenzi, yule mtoto mimi nisingemkataa. Kinachosababisha mimi nikatae, sijawahi kukutana naye kimwili. Alafu sasa simjui. Hiyo mimba mimi naikubaliji? Au nataka nikwambie kitu kimoja. Hiyo familia yako hiyo ambayo unasema unajisifia nayo, mtoto wenu umepata kwa design hiyo?
Hebu nielewe kwanza. Sawa? Nikuulize swali. Wewe katika maisha yako ushawahi kusikia kaburi hili la mwanaume mgumba?
Hakuna.
Mgumba siku zote anakuwa mwanamke. Kwa uache ujinga.
Sasa mimi yule mwanamke sijawahi kukutana naye, nakubali vipi hiyo mimba?
Yule kaja aje kutimiza, na mimi nakwambiaje? Icheze ngoma kama ilivyo. Unakuwaje mzembe mzembe ndugu yangu?
Labda usichoelewa kitu kimoja ndugu yangu. Yaani nimekuja kwako kufuata ushauri, unishauri kama mwanaume mwenzangu. Na kawaida sisi wanaume, mwanamke tu akikupenda au usipompenda, Uwezo ukatembea naye. Sasa iweje nikubali mimba wakati mimi ni nani? Na sisi wanaume tunajijua. Mwanamke yani sio tu mtoto. Yaani mwanamke tu akija akisema anakupenda basi kwa kumpenda uwezo ukawa naye. Sasa sembuse mimi nikubali mtoto ndugu yangu. Kama umeshindwa kunishauri, niache.
Kwa namna hii mimi nitakuacha kama unavyotaka.
Niache.
Sawa sawa, nitakuacha kama unavyotaka, lakini nabakia na msimamo wangu ule ule. Na kwa taarifa yako, hata manesi wanashauri.
Badilisha hapa.
Mtu akiwa katika hali ile, mwishoni mwishoni lazima baba atengeneze mazingira yawe mazuri.
Sasa huyo mtu ni alomtia mimba sio mimi. Yaani kinachonitatiza mimi kwamba yule binti mimi simfahamu na sija kukutana naye kimwili. Kwa hiyo siwezi kukubali mimba wakati sio ya kwangu.
Ndugu yangu, acha ujinga huo wewe. Hivi wewe
Wewe ndio mjinga, wewe ndio mjinga sasa. Wewe ndio mjinga kwa sababu hakuna mtu anaweza kukubali kitu kama hiki.
ukimalizia lazima atoke kwa kufanana naye.
Hebu wewe nisikize nikwambie, naomba unisikilize. Kama umeshindwa kunishauri mimi, umekosa jinsi ya kuniambia tulitatua vipi ile tatizo, bora uniache nipambane nalo mimi mwenyewe. Kwa sababu wewe na yule binti lenu moja.
Basi ndugu yangu, tusije tukagombana eti kwa sababu ya mtu wa kupita tu.
Basi wapi bwana? Sio mtu wa kupita, mimi swala mimi limenikuta nalipambania, oh ndugu yangu tu, oh kama pele, kama pele ndio nini sasa hivi?
Hayo mambo tuachane nayo. Sawa.
Kosa langu nini? Kosa langu nini?
Haya wewe, nyanyuka uondoke. Nyanyuka hapo ulipokaa na huo mzigo wako na hiyo miguu yako. Unyanyuke utoke.
Hey. Haya wewe kama nani unanitibu muda?
Mimi kama nani? Yaani unaniuliza mimi kama kana wewe mimi unijui.
Hey.
Yaani mimi uneti mimi kama nani? Wewe mimi unijui eh? Naomba unyanyuke uondoke.
Sikiliza nikwambie wewe dada, sawa?
Akuulize hivyo kama nani yeye kama nani kwenye nyumba.
Ndio nashangaa.
Na wewe nikuulize wewe kama nani ndani mwangu mimi? Hey, eti wewe unazungumza umeolewa. Hey, baada ya kuwa kama nimeolewa mimi ndo kaolewa yeye mdogo wangu.
Ndio nashangaa tuliopokesha.
Kwa hiyo kama nyumba naishi mimi ndo naishi mjomba wangu. Labda nikuulize wewe na hiyo mimba yako, umekosa ndoa, unalazimisha ndoa, upati ndoa. Yaani kwamba hapo ulijua ile kwanza upati ndoa. Na mume wangu atulei watoto yatima mundani. Umesikia? Kama mko unajielewa usingeshika hiyo mimba kwa mwanamume wa mtu. Mwanamke anajielewa hakurupuki kuzaa ovyo ovyo, anatumia akili.
Wewe dada wewe. Sikiliza nikwambie, humu ndani unaondoka uondoke, toki mambo mengi. Unaondoka uondoke humu ndani. Usibinjue mdomo, ondoka.
Tutaandamana, utatoka. Sasa unatubinyulia mdomo utaondoka. Tena ondoka, usinisikitikie we, samahani.
Wewe usikii Kiswahili eh? Naomba unyanyuke uondoke. Yaani hatutaki ugomvi na wewe. Nyanyuka toka. Nyanyuka toka na huo mzigo wako na hiyo miguu yako utoke. Hataki kuanzisha vurugu humu ndani.
Tena afanye haraka aondoke, na tukutaki safari utaondoka.
Sawa eh? Uondoke.
Naona nakuvumilia nachoka, nimekukimbia kwa lakini bado. Kile tunapomkimbia bado tumekuchoka. Ondoka ndani mwangu dada, ondoka. Tena ondoka.
Kana usikie bado tukaongea kwa elfu kubwa.
Yaani hapo ulipokuja ndio utapoondoka.
Kwanza we dada, ngoja kwanza nikuulize swali la muhimu tu. Wewe kwani hiyo mimba umeitoa wapi? Uko ulipoipatia hiyo mimba naomba umpelekee huyo alikupa hiyo mimba. Sawa, humu ndani humu kwanza hii nyumba kwanza ndogo cha kwanza. Cha pili sio yenyewe tutoshi, sawa? Wewe mwenyewe hapo ulipo mzigo naomba unyanyuke uondoke.
Cha tatu tutaki ekaeka na wewe, sisi tushachoka. Dada, usiniletee uchulo kwenye nyumba yangu. Tena usiniletee uchulo, usinililie, sina msiba nyumbani kwangu.
Kalilia huko nje ulipoipatia hiyo mimba yako.
Tuna amani, kalilia ulipotoka huko dada na mimba yako.
Naomba usilie, wafuta machozi yako uondoke.
Samahani. Hebu mdogo wangu mwache. Asije akakufia bure ukapata kesi, achana naye.
Kwani wewe vipi? Hii mwangalie.
Anataka kufia bure na tumbo lake lione, jesema alifika nyumbani kwa mtu.
Usituletee kesi humu ndani sawa? Tunaomba unyanyuke uondoke.
Anatuletea kesi ndani mwetu, sasa hatutaki kulea mimba ya mtu, hatutaki kesi.
Hatutaki kesi. Yaani hatutaki kesi kabisa.
Fanya uondoke, hatukutaki ndani mwetu, si unaelewa? Yaani nyumba yangu sitaki uchulo, kachulia huko ulipotoka nako. Umesikia? Hatuna msiba, sitaki kumzika nani na nani, sitaki uchulo kwenye nyumba yangu.
Kwani wewe dada wewe. Sisi tunashinda kumburuza atoke nje huyo.
Aondoke, sitaki uchulo kwenye nyumba yangu. Lione kwanza.
Wewe tunaenda. Tukirudi utatujua.
Ataondoka safari hii, unajua ataondoka. Tuondoke mdogo wangu. Achana naye mdogo wangu, tuondoke.
Toka. Na yaani wewe utaondoka.
Utaondoka. Safari hii sisi utaondoka.
Unyanyue mizigo yako uondoke.
Muache mdogo wangu, muache. Muache bwana, achana naye bwana. Wewe utaondoka.
Wewe unaondoka humu ndani nakwambia.
Kosa langu silijui mimi.
Yaani unatoka.
Kosa langu silijui mimi. Kosa langu silijui mimi. Hakuna sopenda kuishi kwa amani, kila kukicha kelele chumbani, hakuna maelewano, kila kukicha malumbano. Ndugu nao wamekuja jua na nifokea, hadi nashindwa kujitetea, eti kisa mchumba.
Mimi nikuombe kitu. Jaribu kuwa na subira.
Na kwa hiyo unisikilize, huo utundu wako, katafute mji wako, ukae hivyo umwambie wewe bwanako utakayekuwa naye. Ila hapa kwangu huna mamlaka kuongea kitu chochote.
Nisikilize mwanaume sawa, dada yangu umemtoa kwetu uje kuja kumnyanyasa.
Mume wangu, yule ana akili timamu, sio mtoto mdogo yule. Huyo mwanamke wako anayefanya humu ndani sasa hivi tusiheshimike, tuonekane wote kama ni yeye alikuwa changudoa na wote tuonekane changudoa humu ndani.
Hebu naomba unisikilize. Wewe kweli kanizalilisha, anakuja tena kutukana mimi. Wewe mtoto mdogo kama nitukana, sio?
Sijamtuma akutukane.
Wewe ndio umetuma nitukane mimi.
Mwanamke wako ndio anasababisha mambo yote. Kwani
Mimi katikana mdogo wako sio mwanamke. Oya wewe mtoto mama kunikimbia usio tomboi. Baridi nitaukamata, sio nachukulia poa. Nachukulia poa usio mnikimbia. Baridi one day nitaukamata.
Kosa langu nini? Kosa langu nini? Kosa langu nini?